Kwa miaka 3 ya mheshimiwa mama yetu. Nikianza na kata ya Ketumbeine, kijiji cha Armani, tumepata zaidi ya bilioni 1 kujenga kituo cha afya. Lakini kwa upande wa kijiji cha Olopolosek tumepata milioni 80 kujenga shule mpya ya shikizi inayoitwa Olopolosek B, madarasa 4. Lakini pia tumepata milioni 155 kujenga bweni la wavulana shule ya sekondari ya Ketumbeine, kijiji cha Olopolosek. Lakini kijiji cha Engushai tumepata zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya maji. Si hayo tu, hata hiyo barabara ulikuwa unasema ya sekondari ina milioni 49 kukamilisha barabara hiyo kwenda sekondari. Ukienda kwa upande wa Nondoto tumepata milioni 40 kujenga madarasa mawili, tumepata milioni 75 kujenga zahanati, tumepata milioni 300 kwa ajili ya maji ya Nkusero. Tumepata kwa upande wa Elang'ata Dapash tumepata milioni 40 kujenga madarasa mawili shule ya msingi ya Elang'ata Dapash. Tumepata milioni 92 kujenga nyumba ya daktari Olchoronyoke. Lakini pia kwa upande wa barabara ya Nondo Elang'ata Dapash ambayo ilikuwa barabara korofi tumepata zaidi ya milioni 50. Kwa upande wa Lorienito kule ulikotoka tumepata milioni 60 kujenga madarasa matatu kule shule ya Lorienito. Tumepata milioni 40 kujenga madarasa mawili pale Kale ulipoenda. Tumepata milioni 11 kujenga vyoo pale vile ambavyo uliona kwamba havijakamilika. Lakini kwa upande wa Nadare pia kata Lorienito tumepata milioni 75 kujenga zahanati. Ukienda kata ya Gilailumbwa tumepata milioni 760 kujenga kituo cha afya kipya. Tumepata milioni 130 tunaendelea kujenga bweni la wasichana pale la kule. Lakini kwa agizo lake mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatuanzishia shule mpya ya bweni ili wafugaji waendelee kupata elimu. Ametupa milioni 260 kujenga mabweni mawili shule ya msingi Iljang Sapuki. Lakini ukienda kijiji cha Lumbwa, mbali na kituo cha afya milioni 760, tumepata milioni 40 kujenga madarasa mawili shule shikizi ya Sokonoi ni kitongoji hicho. Lakini tumepata milioni 50 kujenga zahanati ya Sokonoi pia na kuweka na watumishi na madawa. Lakini ukienda Wosiwosi, kijiji ambayo ndio mbali kuliko zote katika tarafa hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumepata milioni 40 kujenga madarasa mawili, tumepata milioni 80 kujenga zahanati. Ukienda kwa upande wa Gilai Merugoi kule Magadini tumepata milioni 70 kujenga zahanati na inatumika, watumishi wapo. Tukapata na milioni 50 kujenga nyumba ya daktari, tukapata na milioni 25 kukamilisha madarasa mawili. Ukienda Iljangi Sapuki Loondoluo tumepata milioni 131 kujenga madarasa matano shule ya Loondoluo, lakini pia tukapata zaidi ya milioni 50 kujenga nyumba ya mwalimu, lakini tukapata milioni 25 pia kumalizia madarasa mawili ambazo baada ya madarasa hayo matano kukamilika tumeomba kuhamisha kupeleka shule shikizi inaitwa Londo Lodungoro. Ukienda kwa upande wa hapa Ketumbeine nilichosahau Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumepata pia milioni 60 kujenga madarasa matatu hapa shule ya msingi Ketumbeine, shule ya bweni, lakini tumepata pia milioni 8 kujenga choo kwa ajili ya watumishi hapa Ketumbeine. Inawezekana sisi tunasema tuna upendeleo mkubwa sana tarafa ya Ketumbeine. Nikipiga hayo mahesabu ni zaidi ya bilioni 3 kama sio 4 ukiweka hesabu vizuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana, na wana Ketumbeine wanasema wao tayari tiki yao ipo 25 bila kipingamizi chochote.